Mshambuliaji wa Sekhukhune United kutoka South Africa, Keletso Makgalwa ametangazwa rasmi au za ndani zinaeleza rasmi kwamba amechagua kuvaa rangi nyekundu na nyeupe dhidi ya ile ya kijani na njano. Nasikia bwana mdogo ana changamoto sana na rangi za kijani na njano kwa mujibu wa maelezo yake yeye. Akiwa na miaka 29 peke yake ameng'ang'aniwa na vilabu vyote hivyo, na ilikuwa vita ya ndani kwa ndani, kimya kimya, chini chini, watu wamepanda ndege, wengine wakapanda treni na wengine wakapanda ungo mzee. Na majibu ndo haya tunapewa kwamba mchezaji amechagua kuwa red and white. Hem, tuambie ni aina gani ya mchezaji Simba Sports Club inatarajia kumpata?
Yeah, mchezaji anaitwa Keletso Makgalwa, anatoka timu inaitwa Sekhukhune United, inashiriki DStv League ya South Africa, yani Afrika Kusini. Ni mchezaji ambaye anakupa option kama tatu, anaweza akatumika kama winga, anaweza akatumika kama mshambuliaji, lakini unaweza pia ukamtumia kama kiungo kwa kupiga zile penetration pass. Lakini pia ni mchezaji ambaye anapenda sana kuoverlap. Kuna muda anaweza akasaidiana hata na beki namba 3. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wamewin. Ikumbukwe huyu mchezaji alikuwa anawindwa na timu tatu. Simba ndo ilikuwa ya kwanza kupeleka ofa, kulikuwa na Kaizer Chiefs wa pale pale Afrika Kusini ambaye ni mshindani wa Orlando na Mamelodi, lakini kulikuwa na Yanga ambao Yanga ndo wamefuata juzi juzi kumchallenge. Lakini kwenye interview ya mchezaji amechagua Simba kwa sababu amesema ni timu ambayo anaijua kutokana na ushiriki wake wa klabu bingwa back to back pamoja na historia ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wamelamba dume. Kwa hiyo wachezaji waliobaki aidha wakina Mpanzu, wakina Libasse, lakini wakina Chama wakae vizuri kwenye namba zao. Ni mchezaji ambaye ni goal machine.
Hii inaonyesha picha gani? Kwa sababu mchezaji huyu anawafahamu wote, anafahamu Steve Barker na anamfahamu Mwa.
Ndio, Manqoba.
Sasa Manqoba anaonekana Manqoba amegoma, mikoba imegoma kubebeka. Huyu mchezaji atakuwa anatoa tofauti gani? Kwa hiyo ameshanusa.
Yeah, kwanza huyu mchezaji mpaka unamwona anasajiliwa na Simba ni ushawishi wa Steve Barker. Steve Barker 99% amehusika kumuita yule mchezaji, lakini Manqoba hajahusika kwa huyu mchezaji. Otherwise ni viongozi wa Yanga pamoja na ile kamati ya usajili.
Asante. Basi wale ambao walikuwa na wameteswa na kuhangaishwa na mateso ya Libasse Gueye pamoja na Aura, kuna mwamba anakuja.
Tishio.
Moto uko pale pale.
Hongera sana.